Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Mahiri baada ya Cem kufanikisha swala zima la kumteka mama yake mzazi. Sasa tunajua kabisa hii ni vita na ni vita kweli ya tamaa. Nazungumzia Desire baada ya mambo fulani kupitika katika tamthilia hii hapa ya Desire, na mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli, huku Hulia naye akiwa na wakati mgumu zaidi zidi ya kupambana na nani? Kupambana na Irene. Sasa mambo si mchezo. Sasa tayari mambo yanazidi kuwa magumu sana kwa upande wa Mahiri kwa sababu Cem amepanga kweli kweli kuhusiana na swala zima la kulipiza kisasi juu ya Hussein na familia nzima ya Cheval. Kwa kuja kuangalia mambo yanazidi kwa matamu kweli kweli, huku Zainabu na Cem, huku nani huyo hapa ni Holia bana, mambo fulani hivi amazing kweli kweli, si mchezo. This is reaction bana, tunazungumzia nini? Ma review ya nguvu. Basi hapa ndo nyumbani kwake, tunapitia uchambuzi fulani hivi, tunapita tunagusagusa, basi tunapata ujumbe wa siku. Utofauti wetu ndo uko hapo kwamba unaweza kuwa umetazama sehemu nyingine, basi unakutana na sisi hapa ambao tunakuwa tunakuchambulia pamoja na kuweka ujumbe wa siku ambao unaweza kukupa mafaida fulani hivi amazing. Basi moja kwa moja unaweza ukapita nasi hapa, basi mambo fulani hivi. Karibu sana M6 Media, basi fanya kusubscribe nao katika chaneli yetu, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia taa notification ili usipite ma reaction ya nguvu kama haya hapa. Basi na kuletea udambu udambu fulani hivi. Nazungumzia sisi ndio kawaida yetu, ma reaction tunaingizia mambo fulani hivi. Sasa moja kwa moja ni nini? Ni reaction fulani hivi ya Desire. Moja kwa moja Desire inazungumza nini baada ya mama yake na Mahiri kukamatwa? Basi moja kwa moja tunafahamu kabisa kwamba vita ambayo ipo kwa upande wa Cem dhidi ya Hulia imekuwa kubwa zaidi, huku Mahiri akishirikiana zaidi na Hulia. Sasa saizi imefikia wakati mzima ambao mama yake na Mahiri kukamatwa baada ya Cem kuweka mitego yake sahihi ili aweze kumkomesha Mahiri, maana Mahiri alionekana akijidai zaidi. Sasa moja kwa moja tayari tunaona mama yake na Mahiri yuko kifungoni baada ya kukutana na mtu ambaye hajulikani julikani fulani hivi. Sasa tunaona mama yake ni mgonjwa bana, sasa ni mgonjwa kweli kweli. Sasa akiwa wakati amezuiliwa, sasa jamaa lile pale libabe fulani hivi anamwambiaje, bwana mimi ni mgonjwa bana, mimi kwenye mkoba wangu kuna dawa ambayo inanipatia mimi unafuu wa hali fulani ambayo unakuta nikiwa najisikia fulani ovyo ovyo, basi naweza nikaitumia. Basi moja kwa moja akamwambia bana, naomba unipatie mkoba kwa sababu muda si mrefu mimi naweza nikafikia hali mbaya zaidi. Si unaona joto linavyopanda. Mama huyu hapa anazidi kuzungumza kwa maneno ya huzuni kidogo, kwa sababu hali yake kiuhalisia ni mtu ambaye paka sasa ni mtu ambaye anatembea na dozi fulani hivi ambayo inamsaidia yeye aweze kuishi. Sasa moja kwa moja tunaona huyu hapa mbabe mmoja ambaye amepewa kazi na nani? Na Chemu hivi. Hivi hii ni hatari, hii ni Desire. Watu wengi wanatamani mali, watu wengi wanatamani kupata vile vitu ambavyo vinavyostahili. Basi moja kwa moja ndo moja kwa moja ambayo inaonesha hapa, bila kujali utu wowote, bila kujali kitu chochote kutoka kwa mtu fulani. Sasa moja kwa moja tunaona jamaa huyu hapa hajali afya tena ya yule mama, moja kwa moja anafanya vitu ambavyo ni vigumu zaidi kwa yule mama ambaye ni mama yake na Mahiri. Sasa moja kwa moja mama huyu hapa akaanza kutetemeka, joto likampanda kwa kasi, huku akiwa na uoga zaidi wa kupoteza maisha na kumwomba kijana yule pale aweze kumpatia angalau aweze kumeza ile dawa ili aweke katika hali ile ya ukawaida. Sasa moja kwa moja Mahiri anapata taarifa juu ya utekaji wa mama yake, utekanyaji wake ule umemteka mama yake, sasa umemfunga kifungo. Sasa moja kwa moja Mahiri kama ilivyo kawaida kwa kila mzazi anapokuwa na mtoto, basi jua kabisa mtoto anapopata taarifa kuhusiana na mtu wa karibu zaidi, basi Mahiri yeye kama mtu ambaye anamtetea zaidi mama yake akasema okay, haina shida, mimi takuja na tutakutana huko ili tuweze kuweka mambo sawa. Anamaanisha nini? Au kutane na Cem. Na Cem bana na Zainabu wamekuwa na mipango mikubwa zaidi juu ya kuteketeza swala zima la nani, la maisha ya Hulia pamoja na familia nzima ya Cheval. Kwa kuja kuangalia mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli. Sasa tunaona Mahiri Anakutana na Chem, wao wakiwa ni maadui wakubwa zaidi, na wamefanya mambo mengi ambayo yanaonyesha hali ya sintofahamu. Na tunakumbuka kabisa, tuangalie kabisa hata episodi zilizopita Chem akasema kwamba kitu ambacho kinatakiwa kwa sasa ni kulipiza kisasi, na sidhani kama mtu atachomoka katika mikono yangu, si Huseni, si Hulia wala familia nzima ya Cheval. Kwa hiyo moja kwa moja amepanga mbinu mbadala ya kuweza kumteketeza nani, Hulia na familia nzima ambayo ni ya Cheval. Sasa moja kwa moja mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli. Sasa Mahili anakutana na Chem macho kwa macho, uso kwa uso, na kuanza kumuuliza wewe ni nani ambaye unamteka mama yangu na unajidaia nini zaidi? Na tunafahamu Mahili naye mwenyewe ni mtu ambaye huwa anakuwa na kaubabe fulani. Sasa moja kwa moja amekutana na mbabe mwenzake ambaye ni Chem. Sasa moja kwa moja na kuanza kumwambia kwamba wewe ni nani ambaye unaweza kumteka mama yangu. Sasa moja kwa moja Chem tunaona anapiga simu kwa nani? Kwa Zainabu na kusema okay, tumeshafikia wakati mzuri sana, tumeshashika panya hizi hapa. Anazungumzia nani? Mahili. Sasa Mahili ameingia katika mtego wa Chem. Sasa Hulia naye anapata taarifa, yeye kama mtu wa karibu zaidi wa Mahili. Sasa tunaona wakiwa wanaanza mipango zaidi ya kuweza kumuokoa mama yake na Mahili pamoja na Mahili mwenyewe. Sasa mambo yanazidi kuwa magumu zaidi na mchezo unazidi kuwa mtamu kweli kweli katika tamthilia hii hapa ya Desire. Nisikufiche, mambo si mchezo, mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli katika hii tamthilia, kwa sababu tunaona tayari malipizi yanazidi kuwa makubwa zaidi juu ya maisha ya hapa na pale. Tamaa ndo ambayo imewekwa mbele zaidi katika mchezo huu hapa wa Desire, kwa sababu mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli. Huku Hulia bana na yeye amekuwa na wasekeseke kubwa zaidi ya kupambana na Ailin, na tunafahamu kabisa katika episode iliyopita Ailin alionekana akiingia mjini. Sasa anahitaji zaidi kupeleka taarifa kuhusiana na swala zima ambalo Hulia alifanya juu ya nani? Juu ya Karim. Sasa moja kwa moja sasa mambo fulani hivi yanakuwa magumu zaidi kwa upande wa Hulia, kwa sababu yeye anahitaji zaidi kuweka mambo yake sawa, lakini anakumbuka kabisa Ailin ni mtu ambaye alitumika na Hulia kwa ajili ya kumvurugia Karim mambo yake kule Berlin. Kwa ukiangalia mambo ndo alivyo sasa, mambo yanazidi kuwa matamu, mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli. Hulia na yeye ameanza kuwa na muhaho kweli kweli, na tunakumbuka kabisa alikata moto baada ya kupokea simu kutoka kwa nani? Mahili, kwamba tayari Ailin kaongea na simu na nani? Na Karim. Sasa ukiangalia bwana kiuhalisia Karim hakuongea naye, na aliongea naye tu kwa simu, lakini hakupata inform yoyote, kwa sababu baada ya kupigiwa simu na kumwambia okay, mimi nahitaji kuzungumza na wewe, lakini nahitaji kuzungumza huku tukiwa tumeonana. Sasa kauli hapo kidogo ilimsaidia sana Hulia kwa upande wake. Basi mambo fulani hivi ndivyo ilivyo. Basi tamthilia inazidi kutuonesha kwamba mambo ya mapenzi, mambo ya nini yanakuwa na tamaa fulani hivi, tamaa za mali mali fulani hivi. Kwa hiyo kwa ujumbe fulani tu kanapita pita, kwa sababu ndivyo ilivyo, kwa sababu maisha ndio yalivyo katika maisha haya hapa ambayo tunaishi, tunazungumzia yanayotuzunguka zunguka hivi. Basi ukija kuangalia mambo ndo yanazidi kwa matamu, upendo wa aina fulani na mambo ya tamaa. Tamaa inazidi kuwa kubwa sana katika tamthilia hii hapa ya Desire. Basi mambo yanazidi kuwa matamu. Tumekushushia tu fulani hivi na tunaanza sasa rasmi kukushushia mambo yote ambayo yanaonekana katika Desire siku zote. Basi fanya kusubscribe nao katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia taa notification ili usipite na reaction ya nguvu kama haya hapa. Karibu sana M6 Media. Asante Ertugrul, Jua Kali, Turufu na zingine nyingi utazipata hapa hapa M6 Media. Karibu sana, asante sana, asante pia.